Mimi Hamidi Njovu ni msimamizi wa uchaguzi jimbo la Iringa mjini, kuhusiana na uchaguzi wetu mdogo ambao uchaguzi katika kata yetu ya Igumbilo, uchaguzi uliosababishwa na kifo cha mgombea wa Chama cha Mapinduzi mnamo tarehe 16 mwezi wa 10. Tuliwaandikia Tume ya Taifa ya Uchaguzi, wakatupa ratiba wakituambia kwamba uchaguzi ufanyike kwa kata hiyo, na tuliwaambia vyama tukakutana navyo tarehe 16 ilikuwa ni siku ya uteuzi, na chama ambacho kilipaswa kuteua kwa mujibu wa kanuni na sheria za uchaguzi ni Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kilimteua na ambaye alipaswa shiriki kwenye uchaguzi huo na wachaguzi na wagombea wengine kutoka vyama vingine. Leo mnamo saa 6 mchana nilipokea barua kutoka kwa wagombea wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Wilbert Joseph Kilave, na vile vile nilipokea barua kutoka Mohamed Ibrahim Mrasa, mgombea kutoka ACT Wazalendo, barua ya kujiondoa kugombea kinyang'anyiro hicho. Barua zao ziliambatana na viapo ambavyo vilisainiwa na Mheshimiwa Hakimu. Kwa mujibu wa kanuni zetu za uchaguzi, maana mgombea anayebaki ni mmoja. Hivyo kwa mamlaka nilokuwa nayo na kwa mujibu wa sheria hiyo na kanuni hiyo ya uchaguzi kifungu 33 1 2, ninapenda kumtangaza ndugu Boniface Julius Kilave, mgombea wa udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi, kuwa ni amepita bila kupingwa na anakuwa mgombea mteule kwa mujibu wa kanuni na sheria zetu. Hati yake ya uteuzi kwa mujibu wa sheria tutamkabidhi tarehe 8 mwezi wa 12, siku ya ambayo itakiwa kupiga kura. Na iwapo kutakuwa na maelekezo mengine tutampa kulingana na taratibu. Inategemea baraza linaweza likaanza mapema, likianza mapema tutaomba tume waruhusu mgombea huyo mteule aweze kupata na wenzake. Mujibu wa kanuni zetu, kata zangu 18 zote zimepata Chama cha Mapinduzi wameshinda kuwa wagombea, na vile vile kwa mujibu wa sheria tawala za serikali za mitaa na tawala za mikoa, nafasi za madiwani zinaangalia idadi ya madiwani waliopatikana katika uchaguzi huu. Kwa mujibu wa uchaguzi huu, kata 18 kisheria inapaswa kuwa na madiwani 6 vita maalum. Kwa hiyo madiwani 6, kwa sababu kata zote 18 ziko Chama cha Mapinduzi, watatoka kutoka Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndio taratibu. Kwa hiyo katika mwaka huu baraza hili halitakuwa na kiongozi wa upinzani katika nafasi ya diwani.
Ahidi hakuna kanseli au baraza la madiwani litakalokuwa na nguvu kama hili, kwa sababu tunaenda kushughulikia ishu za wananchi ambazo tulikuwa kwa kipindi kilichopita tunapingwa na wenzetu. Sasa tumepewa mpira, tuko uwanjani, na niwaahidi wananchi wote wa manispaa ya Iringa, kwa hakika tunaenda la maamuzi yaliyofanyika kwa tume ya uchaguzi ya mgombea wetu wa kata ya Igumbilo kupita bila kupingwa. Hii ni nadharia nzima inayoonyesha kwamba hata wagombea kutoka vyama vingine wamethibitisha wana imani kubwa na serikali ya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, lakini na mwelekeo wa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana wameamua kujiondoa katika kinyang'anyiro hiki ili wakiruhusu Chama cha Mapinduzi sasa kikatekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi yenye kurasa 303. Sisi kikubwa tunachowaahidi wananchi wa Igumbilo, mgombea wetu ambaye sasa hivi ni mteule wa nafasi hiyo ataenda kutekeleza yale yote ambayo yameahidiwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi na yale ambayo yatakuwa nje ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, ili mradi wananchi wa Igumbilo wapate mafanikio waliokosa kwa zaidi ya miaka 5.